Kibia. Kitutu. Wameondoka au?
Huyu hapa njoeni. Njoo, nyo ameondoka.
Wewe mniambie kweli bwana wameondoka au?
Emtoka huko.
Mimi hata siwaogopi. Unafikiri nilivyoingia ndani ndio nafikiri nawaogopa? Siwaogopi. Rudini sasa kama nyinyi wanawake kweli. Nawaambia rudini, rudini.
Hey, hey, we kama
Mimi nimeingia ndani na sababu zangu tu binafsi, sio kama nawaogopa. Watu wenyewe nikiwapiga mnakimbilia polisi.
ovyo unaogopa. Ungekuwa uogopi ungekimbilia ndani wewe. Walikuwepo hapa mbio. Haya, saizi unachongwa mdame. Hivi sasa kwa nini unajipa maisha shida wewe? Eh? Yaani umekuwa juu juu kama ndege anatafuta chakula cha makinda yake. Pungasese utakuja kuifia polisi wewe. Hey.
Mkanyageni jamvi la wageni we. Heshimu heshima. Umbea ni kazi kama kazi nyingine. Hiki ninachokifanya mimi natumia akili nyingi sana. Na mimi sio shida zangu kutoa umbea mkoa huu kupeleka umbea mkoa mwingine. Yaani watu wakibaruzana, wakipasuana, mimi kwangu ndo furaha wakipelekana polisi. Sijui unanielewa? Upo wewe bogas.
Badilika na hizo shengesha zako huko. Yaani hapa nyumbani mimi sitaki hayo mabalaa yako. Sitaki kuona mapolisi wamekuja wamepaki hapa, manake wewe wizi wewe, umalaya umeza watushi. Hem toka.
Ovyo kama chai na mabungo, punguza kilimilimi. Ulitaka waje wanichambe hapa? Maana wale wamekuja hapa kwa lengo la kutaka kunichamba. Ulitaka niadhirike? Wasidi nukta we. Sasa hao mbwa koko kwa vile wamekuja kuleta fedheha hapa mtaani kwangu, na wafuata huko huko. Mimi ndio Pungasese kibiti nyumba ya moto.
Nakwambia. Ah? Au sio?
Mwanamke na nusu, niko 10 over 10.
Nenda 10 over 10 za mwizi 40 zako ziko 39. Wewe nakwambia wewe.
Wewe nakwambiaje?
Ehe.
Utaipata taarifa. Subiri nikawafanyie mashengesha huko.
Haki ya Mungu wewe naenda kukuua wewe. Ngoja mimi niendelee na shughuli zangu, utajua mwenyewe. Mshenzi mkubwa wewe. Mtu anasafisha choo kweli.
Sogile. Kumbe yupo huku. Udugu. Napokuambia mchoko chini kitu chako. Napokuambia uko vai kashazua. Basi wamemchamba, wamemnawa tena sasa. Wamemkatia hadi sare. Wamemburuza Shogile. Napokuambia vai hata maniki uso umejaa, umevimba vimba kama kuku wa Christmas. Napokuambia fanya kama unaona. Yaani aibu unaona mie.
Aibu uitoe wapi mbwa wewe? Tena nilikuwa nakusubiri sana. Umeenda kunitangazia kwa watu kule nimetoa mimba, tena sio kwa mtu mmoja.
Hii jamani wananisingizia ndugu yangu, mimi naweza nikasema maneno kama hayo. Aki ukweli jamani wanadamu. Ya Mungu mengi ya kukuma yai.
Ningekuwa sikujui kweli ningesema wamekusingizia na wameniambia ukikataa niwaite. Wewe si unashazoea kusutwa, sasa mwaka huu utasutwa na keki na vigoma na matarumbeta. Wewe si unajifanya mnafiki, muongo, mfitinishi. Wamesema ukikataa niwaite.
Hivi ndugu yangu, mimi naanzaje kwenda kutangaza madhaifu yako? Ikiwa mimi mwenyewe nina madhaifu yangu mwagalu mwagalu. Aya, wewe ukienda kunitangazia huko Pungasese akilala usiku akishashiba na jamba jamba ovyo, itakuwaje? Mbona la kwangu umeakalia kooni?
Na sio tu kujamba jamba over, unajamba sio kawaida, lakini yote nimekaa nayo kwenye moyo wangu. Wewe fadhila yako wapundaka umeninadi mama, yani umejua kuwezagaza mambo ndani tunakaa wawili, swala tumefanya wawili. Haya, kilikuwasha nini kwenda kunitangazia habari?
Mimi sijasema ndugu yangu, mbona unashindwa kunielewa? Mimi sijasema chochote. Hao wagombanishi tu.
Au sio? Au sio? Sasa wewe unajifanya unajua kuongea sana, kifuatacho kinakuja.
Wewe usinitishe bwana, pita kushoto cheza chula. Sijawahi kuambiwa utaona, sijawahi kuambiwa usipite hapa. Kwa hiyo huna cha kunitisha. Mimi ukinikopesha na kulipa, ukinunua na kurudishia chenji. Kwa kipi? Toa tendegu zako hapa wa kitu. Tena ukiamua kununa nuna. Sura ni yako, utajua mwenyewe. Ukiamua kujichekesha utajichekesha. Kwani uongo si ukweli? Ndio ninasemaje, mtu anyimwi maji, anyimwi umbea, labda atanyimwa chakula. We unafanya wema, ila baadhi ya watu wanakuona wewe kichwa chenga. Huyo chokolao ulomwachia chumba chako. Wewe ukienda kazini, tulia. Namba yako nimeitafuta kwa udi na uvumba hadi nimeipata. Ili tu nikupe umbea. Na umbea mimi ndo kazi yangu. Ehe. Wewe ukienda kazini, huyo ulomwachia chumba, kile chumba hakithamini, anakifanya kama dangulo. Wanaume wanaoingizana mule mwagalu mwagalu. Mwanaume wa pinki mule, mwanaume wa blue anaingia mule, mwanaume mweusi, wanaume wa mkoani wa Dar es Salaam. Tena kuna siku nilikwambia nimemwona yule bwana wako kaingia naye chumbani kwako. Ni bwana wako ndio, wala sijakosea. Chumba kile wewe ndio unalipia kodi. Hivi anaanzaje kukithamini? Hawezi kuwa na uchungu nacho, alafu nyinyi mmekutana ukubwani tu unavyokuambia tajiri. Kwa hiyo shtuka. Wewe tuangaliage na watu wengine hawa kuwathamini. We mbona mtu wa maana sana? Umenyooka, eh? Mimi nakujua vizuri. Najua una haja kujielezea. Namba yangu ya kupokea ndio hii, jina Punga la Mapunga.
Tajiri una baya, dhambi zako apewe maasili zako, wewe umenyooka. Haya.
Na maneno aya mnatusema aya twawajua twawajua.
Na nilikuwa hata sina shida na hela. Yaani mimi lengo langu tu akapigane ukadundane. Kitutu. Kitu Shogile.
Nini?
Dada yangu, mbona unanipita bila kusalimiana hapa? Kuna kisiki au macho yako yamehamia utosini? Mbona unapita bila kusalimiana? Nilikuacha umelala ndani hapo nikasubiri uamke tusalimiane tuzungumze tunajilimbosa kitu gani, maana saizi ni monile.
Yaani kwanza swala la kula pamoja, yani hilo futa. La pili, humu ndani mimi naishi na wewe, unaenda kunitangaza kwa watu. Haya, nina haja gani ya kupiga stori na wewe? Nina haja gani ya kukuaga? Nina haja gani ya kukusalimia mimi wewe?
Emsubiri ndugu yangu.
Nini? Nini?
Mbona kuna mambo yanazungumzika? Hakuna aliyekamilika hapa duniani, labda nje ya sayari. We mwenyewe una mapungufu yako mwagalo mwagalo. Mbona mimi nakuelewa? Umeamka unapita hapa kama hujaniona mimi ndugu yako, tunaishi chumba kimoja. Haya ndo maisha gani?
Au sio? Wewe ndo unaona maisha gani? Kweli hakuna aliyekamilika, lakini pungasese umezidi mama. Yaani una mdomo mchafu kama tundu la choo linasubiri gari la taka kuja kuchukua mali zake. Yaani ni hivi, umndani sasa hivi kila mtu achukue 50 zake. Sitaki ushoga na wewe wala.
We ni ndugu yangu, tumetoka Chango Moi. Naomba tusameheane, mambo yaendelee kama kawaida. Tujilimbwase wote hapa, saizi ishafika monile, tujue tunajilimbwasa kitu gani. Wewe dada yangu bwana, Bwana mambo ya kuelewana tu ndugu yangu, changamka bwana, usikasirike.
Haya, nimekusamehe.
Sasa unaenda wapi?
Jamani, mbona unaniache bana? Mimi na mambo yangu mbwa wewe.
Unaenda kwa machapati?
Machapati wa wapi?
Na mimi natia ndala huko. Twende wote.
Unaweza kula tu mbwa wewe.
Kisa mafanikio. Dadangu, umetokea wapi?
Leo hauna hata haja kwenda kutafuta umbea mbali mdogo wangu. Unakumbuka safari ya Zanzibar nilikataa kwenda na Vai?
Nakumbuka.
Basi Vai kaenda Zanzibar na yule bwana katelekezwa, kaachiwa bili ya vyakula, vinywaji vinavyokuambia yuko chini ya ulinzi.
Niliyajua haya. Na Vai kwa nini asitafute wanaume wa maana? Yule mwanaume ukimwona tu kabisa hivi unamwona kabisa huyu mwanaume ni wa mtumba, amezidi. Na mimi hata niliyajua haya.
Ndugu yangu.
Hapana bwana, huu mtaa una mama tajiri kibao.
Hebu ongea taratibu basi.
Kuna gorofa pale. Kwa nini asingeenda kutembea hata yule tajiri mwenye gorofa pale, kaenda kutembea na mwanaume wa mtumba yule? Ndio maana kaibiwa.
Kwa hiyo nijute kuongea, nijute kuzungumza, au sio? Unaongea kwa nguvu, hujui kama ndugu yake anakaa jirani hapa. Sasa nimekuambia wale wako nisikie umeyatangaza.
Mwache asikie jirani, kwani uongo si ukweli? Amezidi bwana wewe, wacha akomoke. Mimi hapa nimefurahi ninavyokuambia, furaha yangu ipo juu.
Au sio? Au kwa sababu ni hasimu wako. Mimi yule udugu wangu usinichonganishe na Vai, na kuomba huko unakoenda nisisikie umelopoka umeongea chochote, mpaka sasa tutagombana.
Yaani ninavyokuambiaje? Nilikuwa nimekaa ndani hapo, kichwa kilikuwa kinipi, sijapata ubuyu mpya, sijui nitapata wapi upambe mpya. Sasa paushani pa ubuyu ninavyokuambia, hey, na raha na furaha. Mimi naenda kwenye serenge zangu.
Wewe utabadilika lini wewe? Haya, humo ndani umepika nini kwanza?
Nipike nigundue nini? Mimi kazi yangu kupika, mimi kazi yangu umbea.
Kwa hiyo humo ndani mimi ndo mfanyakazi nikupikia ukazurura tafuta umbea uje ule. Sasa leo mshenzi mkubwa wewe utakula jeuri yako, simwachi chakula mbwa yoyote humu ndani.
Kibilikizi wewe. Kwani mimi nipo humu ndani kwa ajili ya kupika? Kwendaga huko. Mimi ukinikopesha dharau na kulipa jeuri. Nipike nigundue nini? Shogile, hii kazi nimekutafutia mie. Kikubwa tu fanya kazi. Huyu Shogile wangu alokuajiri hapa anapenda watu wachapa kazi. Kwa hiyo monile tu hapa, fungua, tia ndala, fanya kazi zako kwa wakati sahihi, sio mpaka utumikishwe.
Mimi si unanijua kwanza swala la kuamka sio shida zangu. Mimi sio mlalavi kama wewe. Na anachonifurahisha bosi huyu. Ikifika saa 7 tu dada wa kazi kashaita chakula kama unavyoona.
Siku hizi sio shida zako. Ushindi njaa. Monile umeniambia unaletewa supu. Mchana hapa Shogile unaletewa miwali kama hivyo unajilimbwasa tu. Kiufupi kwamba wewe una enjoy, umejipata. Alafu sasa nikwambie, unajua hii kazi hapa dukani ilibidi nipewe mie. Ila mimi udugu wangu nikamwambia mimi siwezi kukaa dukani hapo. Mimi mtu wa mashengesha na dada yangu anashindaga nyumbani. Ngoja nikawazungumze naye. Umwajiri yeye.
Na umeshindwa kukaa dukani, umbea utaupata saa ngapi? Unapenda umbea kuzurura kwa majirani, usokaa dukani ukafanya kazi, ndio maana umenitafutia mimi. Lo.
Unauliza na utwitwi. Kama unavyojua. Mimi nitazaje mambo? Mimi mambo yangu umbea. Watu na mambo yao, ndege na viota vyao. Muda wote nipo juu juu tena hivi kama basi la makumbusho.
Basi ndugu yangu inatosha, hichi chakula nimeletewa mie. Naona upo tu, mkono umechangamka si haba, mashallah.
Hebu acha jamani. Hiki chakula ni ibada. Kwani usiniache nikajilimbwasa unaanza kuchamba ngenga tena? Eh? Unapata dhambi.
Wewe chakula umeleta wewe.
Yaani hiki ukila unaenda kukitoa chooni. Sasa kwa nini unaanza kuchapa ngenga tena?
Shika kula. Kula.
Unasusa? Wewe umeshiba wewe. Umeshiba. Na hapa baadaye tunaondoka hapa na nipe hela. Jioni tupike chakula cha jioni ile.
Wewe una wazimu. Yaani unawaza kula tu hapo, unakula unawaza chakula. Nikupe hela mimi natoa wapi? Ah, unataka nije nikatwe kwenye mshahara wangu. Wewe samahani.
Hebu acha kusingizia mshahara. Duka lilivyojaa hili, duka lote hili. Ngoja kwanza nichukue soda baridi nichambeko.
Pungasese.
Ndugu yangu, mwenzio leo Simba wanacheza. Hapo wanavyoniona sina 50 nyeusi. Naomba unisaidie hapa unipe pedi nikafanye kujistiri.
Ah, kwa hiyo wewe ushafanya hichi kiwanda cha vitu vya bure. Yaani ukija tu hapa unachukua kisa umenitafutia kazi. Hivi wewe Pungasese, mimi nitalipwa mshahara kweli hapa? Hela yangu yote si unakuwa unachukua wewe vitu tena. Ah, bana huku kukomoana hapa hamna pedi leo. Nenda kavae matambara.
Ngoja kwanza. Kwani kazi kakutafutia nani?
Ah, yani sio sababu. Yaani kunitafutia kazi sio shida. Kwanza bosi sasa hivi mimi naongea naye pambe tu. Kwa hiyo huna cha kunibabaisha udugu wangu.
Sanamu la Besmini wewe. Unachamba ngenga eh? Sasa nataka nikuonyeshe tofauti ya kocha na mchezaji. Kama hii kazi nilikufanya mimi ndo ukapata, nitazungumza na shogile wangu akuachishe hii kazi ya duka. Wewe si unalinga unashinda kunipa mimi pedi?
Yaani hata ukizungumza naye hawezi kukusikiliza.
Sawa.
Huyu bosi sasa hivi ameshakuwa shoga yangu, udugu wangu kachane kanga kavae matambara. Wewe Simba ukicheza unakuja kuchukua pedi hapa bure. Umeambiwa ile duka la msaada. Udugu wangu siku hizi wananiita Madam Kiduka, mimi ni supermarket. Ondoa vuguvugu la giza hapo usinikoseshe wateja mimi.
Kwendaga huko, wewe unajifanya unijui vizuri eh? Mimi mwenzio sijulikani nilizaliwa monile, sijulikani nilizaliwa mchana, sijulikani nilizaliwa jioni ile. Kwa hiyo nitakuonyesha. Wewe si unajifanya zipe zipe. Wewe zipe zipe umeupata ukubwani, mimi nimezaliwa nao. Yaani kazi unayolinga utaikosa tusogee hapo.
Hey! Wewe usiniguse, umeonyesha wangapi? Umeonyesha wangapi? Mimi ni watatu. Ovyo.
Nyani wakale wewe, niende duka ni kwako hapa. Duka la kwako hili. Pishege hapa.
Huyo kachunda huyo.
Huyo.
Umekosa pedi unaenda kuvaa matambara.
Huyo. Hiyo kazi utaikosa, ndio nakwambia utarudi nyumbani kuendelea kusonga ugali pale.
Ah, subutu, labda sio mimi.
Bwana go. Bila shaka ushafukuzwa kazi, maana nakuona tangu natokea kule upo kinyonge mwenyewe. Si ndio?
Nafsi yako imesuhuzika, kwa hiyo hapo unasikia raha burudani. Yaani wewe mimi kufukuzwa kazi wewe ndio unaona furaha. Haya pamba kisha sherekea, nimeshafukuzwa kazi. Tuone pale ndani nani atanunua maji, nani atanunua umeme.
Tatizo umezidi. Wewe ulikuwa unajifanya unajua, sasa utangua unajua. Mwana kulifind, mwana kuligeti. Mimi yule shogile wangu. Mtu na mambo yangu mjini mjini. Nishakuharibia.
Unajua kinachonichekesha? Yaani kile kiduka kidogodogo ndio unanibabaishia mimi. Mimi na marafiki zangu wana maduka, ma supermarket, ma boutique wanauza nguo. Wewe unataka kuniambia kile kiduka mimi ndio hivi ninavyokuambia nimeacha kazi nimepata kazi. Haya.
Maneno ya mkosaji, ya mkosaji. Huna unachokifahamu, huna kazi ulioipata. Huna lolote, umeshakosa kazi. Mwanamke na ngai, niko 10 over 10. Shakuharibia.
Umeniharibia nini? 10 over 10, 0 over 0 wewe. Ovyo, eti 10 over 10, 10 over 10 anakuaga hivyo.
Nini?
10 over 10 akaa nyumbani atulie. 10 over 10 kiguna njia keti kama mbwa unazurura hilo, lizururaji hilo.
Unataka kushindana na mie?
Nishindana wewe nisaidie nini?
Mimi tofauti na wewe. Mimi mjini sijakuja na gari la msiba, sijakuja na gari la mafenesi, sijakuja na gari la machungwa.
Nisaidie nini?
Mimi bonia iya, mwanamke langai.
Maskini, maskini ya Mungu hapo anapokuwa.
Ushakosa kazi kijana mwenzenu, mumpe pole huyo kaumia.
He.
Anahangaika kama Sadiki chizi, kwangu hatapotea.
Yaani utapotea wewe na unafiki wako mji mzima huu haukutaki mbwa wewe. Watu wanakutafuta kwa tochi wakuchome na mafuta hata ufe kama mwizi. Mnafiki, mfitinishi, unagombanisha ndoa za watu, unagombanisha marafiki. Yaani wewe hujui kukaa na siri ya mtu, na ninavyokuambia safari hii na kuchoma mimi mwenyewe na kuchoma. Yaani wewe lazima uende ukafie jela.
Mimi ndo furaha yangu, watu wakigombana kipelekana polisi, mimi kwangu pambe tu na lemba lako hilo, kama nataka kupungua majini ya Kisasba. Kwenda bwana huko. Nini? Haikuhusu. Haya makasiriko ya kukosa kazi huyo. Kwenda huko. Dada yangu, kuna habari njema. Mwenzio nimeipata nusura. Kuna mwanaume anataka kunioa. Naomba dadangu, kwenye harusi yangu nataka usimamie jambo langu uliyekwenda namna hadha. Ila wewe ndio uwe kila kitu.
Kumbe mimi wa maana eh. Yaani ukiwa na mambo yako huko ndo dada yangu, simamia. Kwanza alhamdulillah namshukuru Mungu kukupatia huyo bwana. Huyo bwana wapi?
Bwana huyo tajiri anaishi hapo bondeni hapo, napokuambia kanogewa, ananipenta. Sasa nataka kwenye harusi yangu unitunze na wale kwanza, dadangu wewe ushatunza sana kwenye maharusi ya shughuli mashughuli zako. Sasa muda huu ndo wa kulipa fadhila. Wanitunze mashogile wako, nibaruze kwenye harusi yangu. Nataka iwe babu kubwa.
Yaani ungekuwa mtoto mwenye adabu, una akili timamu, unajua kunisikiliza kweli, mimi ningefanya kila kitu. Lakini kwa sababu una heshima, una adabu, nitakuwa kama mgeni mwalikwa. Nitakachoweza kufanya nitafanya. Haya, nimekusikia mimi.
Sasa ukisikia wivu ndo huo. Ukisikia wivu ndo huo. Bampenzi anapiga simu, huyo anapiga simu. Ah, nikapagawa. Bampenzi! Nimeshatia ndala nyumbani hapa.
Mwambie tunataka hela ya kula.
Ninakula kitu gani? Bampenzi wewe yani wewe bwana, wewe unataka kumdangia bwanangu. Bampenzi!
Nani punga sese?
Halo.
Maskini mdogo wangu utakuwa kweli kapata mtu wa maana. Alhamdulillah, aondoke humu ndani. Nimemchoka. Jamani, yani mtu asipotulia pia.
Mahiriha. Mbona winja winja ndugu yangu?
Hivi unajua bi harusi sikuelewi. Mabi harusi wanakaaga ndani wanatawa, ila wewe unazurura mama, sijui hata kama hiyo losheni itakukolea mdogo wangu. Mimi nafuata vijora kwa Ashura, nishamwachia hela hapa, naendelea kuchukua mifuko hapo tuondoke. Kariakoo kuchukua vijora vya sare.
Hivyo vijora vya kazi gani?
Kwani tumekubaliana nini mimi na wewe? Tumekubaliana mimi niuze vijora ili niweze kusimamia shughuli.
Napokuambia hakuna tena harusi, mambo yameenda bondeni, bwana harusi sijui kalala mdudu gani? Yaani ninavyokuambia mimi mwenyewe nashindwa kuelewa.
Wewe. Yaani bwana harusi kafanya nini?
Yaani umtaa wana usda mbaya dadangu ninavyokuambia. Sijui mdudu gani shobo na shobo mdundiko kamfuata bwana harusi kaenda kumwambia maneno ya umbea, yaani maneno kayazua ya kuyazua anavyokuambia bwana harusi sijui atakwambia maneno gani.
Punga sese.
Nachoshangaa tu, oh harusi hakuna. Punga sese, niache, ni block, futa namba yangu.
Na kujua vizuri punga sese. Usije ukawa unasingizia watu kumbe wewe mwenyewe umefumaniwa. Hajakufumania bwana harusi kweli wewe?
Sijafumaniwa, ila tu nilichokigundua malipo ni hapa hapa duniani. Kwa mambo nayoyafanya umtaa mashengesha nayoyaleta, basi na mimi Mungu ameamua kuniadhibu. Maana sio kwa umbea naoufanya. Haiwezekani tu bwana ghafla apate tu tafrani, oh hakuna tena ndoa. Yaani mimi mwenyewe nachanganyikiwa dadangu.
Asante, nashukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru kwa sababu umelijua kosa lako. Unajua hakuna kitu kizuri kama mtu anafanya kitu alafu anajua amefanya. Kwa hiyo mimi ninachokisema hivi, wewe kama hapa ndoa imekufa na mimi nirudi nyumbani, habari ya vijora niachane nayo.
Hivi wewe upoje mwenye shepu ya nyangumi?
Sasa kusaidie nini?
Mbona unakuwa na wivu? Mimi mwenzio nataka kuipata ndoa, ndoa imekufa. Baada ya upate huzuni ndio kwanza unasema unafurahia. Pua kama mguu wa ng'ombe.
Hasa nipate huzuni ya nini? Manake ingekuwa msiba ningekaa chini nikalia, lakini wewe mwenyewe umeyataka. Kwa hiyo ile yangu ya vijora ngoja nikachukue. Jamani, hivi kweli mtu anayetaka kutoa msaada kabisa na moyo wa huruma na hisani anaweza kweli akafanya mambo haya? Unamsaidia mtu, excuse me, unamposti, unamtangaza, eh? Yaani unamposti mtu na mtu, hivi kweli unatoa msaada ndio unampiga picha mtu unamtangaza namna hii? Punga sasa umeshikilia kabisa mifuko. Jamani, msaada gani? Sadaka haitangazwi, marupe wewe.
Sasa watu watajuaje kama mimi nimetoa msaada? Kama wewe una cha kuonyesha ni wewe, maana nakujua wewe una mbele, una nyuma, wala una katikati. Mimi kwa vile nimetoa msaada, lazima niposti watu wajue kama nimetoa msaada. Tena nimetoa pale shilingi 50,000 kwenye video, si unaona hapo? Nimefanya nimetoa shilingi 50,000, alafu mwenyewe nimempa shilingi 500. Ile 50,000 yangu nikaichukua.
Yaani yule ulokuwa unamsaidia hii hela ulimnyang'anya ukampa 500.
Unauliza unalotwitwi. Si nilikuwa nataka sifa tu kwa mtandaoni watu waone kama vile nimesaidia, kumbe ndo wale wale kasoro majina.
Sema nikwambie kitu ndugu wangu. Yaani laana sio paka akupe mzazi aliyekuzaa. Huyu ulompa 500 alafu ukamfedhesha kwenye mtandao akaonekana amepewa 50,000. Laana yake inakurudia vibaya sana punga sese. Yaani laana yake inakurudia.
Ovyo kama chai na bungo, mtu mzima kisheti wewe. Kama ungekuwa unazijua amal vizuri, saizi ushakuwa mtu mzima, ungetandika msala, ungeenda kutia udhu, uswali utafute thawabu. Muone vile nuksi zilivyomjaa, nuksi zimekujaa hadi nguo zitakusaliti. Hivyo ungekuwa unaijua kabisa dini vizuri, si ungekuwa ushatubu wewe.
Wewe unafikiri mimi naishi kizembezembe hapa? Udugu wangu mimi naamka alfajiri na swali saa 10, saa 7, saa 12, yaani mimi ninasali ibada zote. Wewe kiguu na njia utaniona saa ngapi kama nasali? Huwezi kuniona udugu wangu. Ila tu cha kukushauri, Ukiwa unampa mtu msaada, unaona hicho unachokifanya hichi
Huo ushauri wako peleka angaza bwana. Huna cha kunishauri. Wewe sijawahi kuona hata siku moja hapo umepata pesa, labda hata umeenda kutoa msaada kwa watoto yatima na kituo cha yatima kipo hapo tu yanakushinda. Sasa hizi hapo unajifanya wewe ndio mama ushauri, uso mrefu au kutaa mgodini.
Kwa taarifa yako mimi ninatoa sana msaada. Sema sio mtu wa kujitangaza, sio mtu wa maneno maneno, sio mtu wa kuongea ongea. Msaada siri, umetoa msaada kwa siri, Mungu anakufichua kwa heri. Wewe msaada mama, lele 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 lele, haijatosha, umeenda na mtandaoni umepost. Punga wewe.
Mimi kwa vile nimetoa msaada lazima watu wajue. Watu watajuaje? Na mahasidi kibao kwa mtandaoni. Lazima waone saizi mimi viwango vyangu vya TBS. Sio shida zangu. Waone na baruza mtandaoni.
Au sio?
Mahasidi nuksa kibao. Wataonaje kama siku hizi na mimi nina pesa?
Haya ndugu yangu, ila mimi tu nilikuwa nataka nikupe taarifa. Unamkumbuka yule mwanaume wangu tuligombana? Tumerudiana na anataka kunioa. Hivi naenda kwa Wolper kuchukua vipako hapo nitakate kwanza.
Yaani wewe unapenda uchaa wewe. Wewe na Wolper wapi na wapi? Wolper na mama yake, wewe na mama yako. Umjui babani, umjui mamani. Wewe Wolper yule Mchaga, wewe Mnyamwezi. Jamani nyinyi watu wengine wanapenda kujinyanyua. Wewe. Jamani nyinyi. Yaani nina furaha na raha napokuambia nimechukua nyanya nyekundu, nimechukua na nyekundu nikaziunganisha. Kinachotokea unajua hapo ni nini?
Short.
Shoti. Watu ambao nilikuwa siwapendi, nimewagombanisha, nimeazua huko, wamepigana. Hivi nakwambia muda huo wamepelekana kituo cha polisi.
Unanijua sipendagi stori zako za kugonganisha nyaya. Nini?
Wewe hujafurahi?
Nifurahi nini unagombanisha watu? Hivi unajua moto wako mkali wewe utakuwa kuni wewe. Yaani unagombanisha watu ili iweje? Haya, hiyo nyanya nyekundu na kijani umegonganisha imetokea shoti, wewe furaha yako nini?
Hivi kwani mimi hujanijua vizuri? Mimi kila siku na kituko kipya, kila siku naombea mpya, kila siku na maneno mapya. Mimi kwangu ndo furaha, mimi kwangu ndo shangwe.
Au sio? Basi sawa udugu wangu. Mimi naenda zangu kati hapo, ngoja nichukue mfuko naenda sokoni. Alafu mbona jana umepika chakula hujaniachia?
Kwani mimi ndo dada wa kazi wa kupika chakula na kuachia humu ndani?
Ah, mimi ninavyokuachiaga na kuaga dada wa kazi. Asante nashukuru.
Bwana, usinikupatie na nikupatia nini? Usitoe nakshi, usinitie nakshi bwana.
Toka wewe nakshi gani? Ah, usinisukume. Wewe usinisukume.
Sogea bwana.
Usinisukume bwana wewe.
Makasiriko ya nini? Na kwa taarifa yako utateseka sana. Utateseka duniani na mbinguni utakaushwa. Na utaishia hivyo hivyo. Utaishia kutoka mabamba makalio kama ngedere.
We jamani punga nawe noso punga. No, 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 punga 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 sese kaleta leta bala punga sese wega faka wasta punga sese punga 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 sese kaleta leta bala punga sese wega faka wasta punga sese we jamani punga nawe noso punga.